Well, Tanasha Donna Oketch bana anazidi kuibua mambo mapya kila kukicha kuhusiana na Diamond. Unajua, na hii yote ni kwa sababu sasa hivi Tanasha yuko kwenye media tour kwa sababu ya kupromote kazi zake. Unajua sasa hivi ni msanii huyu mkubwa, kazi yake ndio imetoka hivi karibuni tu. Kwa hiyo anafanya hilo kwa lengo la kuipromote kazi yake ama kazi zake za mziki ama wimbo wake. Lakini kama unavyojua bana, ukienda kwenye interview za watu wengi lazima watakuuliza maswali mengi mengi tu kutaka kukujeni, kutaka kukunanilia, yani kuchambua chambua ama kuchimba chimba ili upate kueleza na mengine ambayo ni ya nyuma kidogo, ama past yako ama mahusiano yako ama ni vipi na vitu vingine kama hivyo. Na hilo hatuwezi kulizuia kwa waandishi wa habari ama watangazaji wanaofanyia mastar interview kuwauliza vitu kama hivi. Na kama unavyojua Tanasha ni mtu ambaye ana story nyingi tu na mambo mengi sana kibao tu ambayo watu wanatamani kuyajua. Sasa swali linakuja, najua watu wengi sana wanajiuliza kwamba hivi kwa nini Tanasha unapenda sana kuzungumzia mambo mengi kuhusiana na Diamond? Mbona kipindi cha mwanzo huku ulikuwa hauzungumzii, na hata kama ukimzungumzia Diamond unamzungumzia ina ile yani ile yani not negative, yani no, not in negative way, yani unamzungumzia ile kiustaarabu na vitu vingine kama hivyo. Japokuwa sawa sasa hivi haumpondi wala nini, lakini kuna mambo ambayo anayazungumzia mpaka mtu anajiuliza hivi ni kwa nini Diamond amekaa kimya? Hivi siku akija Diamond na kuzungumza na yeye kuhusiana na haya, Tanasha atakuwa vipi na vitu vingine kama hivyo. Lakini ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Unajua Tanasha sasa hivi ni mtu ambaye nowadays hana hofu. Yani hana hofu wala haofii kitu chochote, na hii inampa ile inazidi kumpa ile nguvu ya kuzungumza chochote kile anachojisikia. Japokuwa sawa tunaelewa Tanasha hata awali alikuwa mtu wa aina hiyo kwamba umdisi tu kwenye mitandao ya kijamii au asikie neno lolote, hata alivyokuwa kwenye mahusiano na Diamond utamkuta ana expose kwenye nanilia na yeye kwenye mitandao ya kijamii, kwenye story yake anakuja anaandika bana lile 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 lini. Ukimsema tu kidogo unaona kabisa naye anakuja na majibu yake. Ni tofauti na watu wengine ambao waliwahi kudate na Diamond, unajua Yani watu wengine walikuwa wanakaa sana kimya. Kama Zari unaweza ukamchamba ukafanya nini, lakini naye akakaa kimya, lakini akija kuibuka huko anajibu short and clear, alafu ile kwa mafumbo zaidi. Lakini Tanasha amekuwa ni mtu ambaye anazungumza yani ile kila kitu, yani anakuwa anakiweka wazi na ananyambua kila kitu wala haogopi. Lakini sasa hivi tunaona kabisa kwamba ile hofu yani imeondoka kabisa, haofii kitu chochote kile. Nao unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye ana kila kitu. Unajua umaarufu anao, ana kila kitu. Lakini kingine, awali nakumbuka kabisa familia yake ilikuwa inajiweza, but alikosa kitu kimoja tu ambacho ni umaarufu. Lakini sasa hivi ana kila kitu. Alafu mbaya zaidi anaona kwamba hata kama nikikaa kimya vile, unajua hata kama nikikaa kimya, kuvunga vunga, kuyakumbatia mambo, hata nifanyeje Diamond hawezi tena, siwezi tena kumrudisha Diamond. Alafu mi nahisi yani unajua yani kwamba hii hali inasababishwa na nanilia na maybe hata anakuwa anawaka hasira juu ya Zari the Boss Lady. Unajua Zari sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ana mshikamano sana na Diamond Platnumz. Yaani ni watu ambao wapo karibu, japokuwa kuna kitu nahisi kimejificha tukifahamu, ila ndo hivyo yani hata kwenye mitandao ya kijamii huko anazungumza sana kuhusiana na Zari na Diamond kwamba wamerudiana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo huenda hiki kitu kinamuumiza sana Tanasha kwa namna moja ama nyingine, wewe mwenyewe unaelewa kabisa kwamba huenda yeye alimtamani sana Diamond Platnumz kwamba hawezi kurudiana naye, lakini sasa hivi anaona kabisa ni mtu ambaye hawezi kabisa, yani Dai anaona kabisa ni mtu ambaye amesha move on, unaona kabisa kwamba yuko na nanilia na Zari, mambo mengi sana anaposti kuhusu Zari. Kwa huenda kwa kitu kinamuumiza sana Tanasha na kuendelea vile kuishi maisha yake sawa, lakini kutomfuatilia tena Diamond kwa namna moja ama nyingine. Sasa hivi Tanasha yuko na nguvu sana, yani haofii chochote kwa sababu anajua kabisa hata akiendelea kuwa mpole ama kukumbatia vitu bado hawezi kumrudisha Dai, unajua. Na unaona kabisa hata hasira juu ya Zari inakuwa inawaka sana yani juu yake, kwa sababu huku hajakaa sawa, anaona amenanilia, anaona amemposti Zari, anaona amewaposti watoto wake. Unakumbuka kuna kipindi nilizungumza kwamba hivi ni kwa nini Diamond anakuwa yuko bega kwa bega sana na watoto wa Zari ama watoto wake kwa Zari kuliko watoto wengine ambaye ni Watanasha na vile na mtoto wa nanilia.
Na mtoto vile vile wa Hamisa Mobetto, unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kweli kabisa ukiviangalia kwa nanilia vinaleta hasira na vinamfanya Tanasha aendelee kuwa hivi. Mara nyingi sana kwenye nanilia siku hizi anazungumzia mambo mengi kwamba oh, Diamond hatoi support kwa mtoto, kila kitu ni mimi 100%, mtoto nanilia ni jasho langu mimi, nafanya kazi mimi, namfanya awe vizuri nini, na hakosi kitu chochote. Na kitu ambacho alikisisitiza na akasema kwamba na sihitaji support yoyote kutoka kwa Diamond. Unajua kwa hapa ni kama kuna vitu fulani hivi ambavyo haviko sawa. Mimi nahisi kuna vitu ambavyo haviko sawa kati ya Diamond pamoja na Tanasha, kwa sababu mimi naamini kwamba hakuna mwana baba au hakuna baba yeyote ambaye hataki kumsupport mtoto wake ama hataki kumtunza mtoto wake ama hataki kumhudumia. Unajua hapo huenda kuna vitu ambavyo vilitokea alafu kila mmoja akajikuta ile yuko juu ya mwenzake kwamba sitaki na mimi sitaki, basi kila mtu achukue 50 zake. Unajua ni kama wamesusiana. Unajua ndio kitu ambacho kimetokea. Unajua kwa sababu Tanasha alikuwa na hasira akamchukua mtoto wake akaenda Nairobi. Unajua na mimi ninavyomjua Diamond ni mtu ambaye hawezi kuacha kumhudumia mtoto, japokuwa sawa haya mambo huwa yanatokea sana, na Diamond anafanya hivyo kwa sababu anajua kabisa hapa ni mtakuja, yani ni kijiji cha utakuja tu, kwa sababu huyo ni mwanangu na bado ataendelea kuwa mwanangu na siku yote anaweza karudi, sababu tumeiona hii hata kwa Hamisa mahakamani wakaenda na vitu vingine kama hivyo, lakini mpaka sasa hivi unaona Diamond anatoa support kwa yule mtoto wake Dylan. Kuja huku kwa Zari the Boss unaona sasa hivi mambo yamekuwa shwari kabisa. Kwa hiyo anatumaini hata kwa Tanasha anamwacha tu aendelee kubwabwaja, aendelee kuzungumza, anaamini kwamba ipo siku utarejea, kwa sababu mimi ndio baba mtoto na mimi ndio Diamond, no one else. Unajua na vitu vingine kama hivyo, huenda ndio vitu ambavyo vinampa zaidi jeuri Diamond, lakini ni vitu ambavyo vinamtia hasira sana Tanasha. Wewe ukitaka kuelewa kwamba Tanasha sasa hivi Diamond siku hizi amekuwa kama anadharau kidogo hivi kwa Tanasha, na amekuwa na kipaumbele sana kwa Zari. Wewe angalia hata kwenye posti nyingi hivi za Zari za watoto wake, anakuwa anaziposti huku kwenye nanilia kabisa pale kwenye nanilia pale kwenye Instagram page yake. Lakini issue kuhusiana na Tanasha ile, unakumbuka kipindi kile aliposti kwenye Insta story yake nanilia ule wimbo nanilia Tanasha alimtumia ile karantini. Hakuiweka pale, aliweka kwenye Insta story, ambayo Insta story kitu kinakaa after 24 hours, tofauti na kule ni mpaka ukifute na vitu vingine kama hivyo. Lakini kule Insta story kinakuwa kinaondoka yani, na ile ni kwamba ni mpaka mtu aende vile akananilia akaangalia ndo anakiona, wala kuweka kipaumbele kama kwa wao wengine. Wengine hawaposti hata Insta story, anaweka tu kule kwenye page yake kabisa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo mimi swali langu kwako ni kwamba unahisi haya anayozungumza Tanasha huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond kwamba ni sawa? Unajua sio kwamba anaenda tu pale anaanza kubwabwaja oh Diamond sijui nini na nini, na sio kwamba anamsema kwa ubaya wala hapana, ikiwa mwenyewe unaona kabisa anaongeaga kwa utulivu kabisa, na anazidi kusisitiza kwamba heshima kwa Diamond bado itaendelea kubaki, japokuwa kwa sababu ni baba wa mtoto wangu ndio hivyo, hawezi kubadilika, lakini support ya toi na vitu vingine kama hivyo. Sasa wengi sana wanajiuliza kwamba ni kwa nini Tanasha amekuwa ni mtu aina hiyo, japokuwa ni sawa kama nilivyosema awali kwamba hawezi tu akaenda pale akaanza kubwabwaja, sio lazima waandishi wa habari wanakuwa nini, wanamchokonoa chokonoa, yani kutaka ile kujua na vitu vingine kama hivyo. Ndio hivyo Tanasha anakuwa anafunguka na kuongea vitu vingi. Anyway, nisiongee sana bana. Unajua Tanasha amekuwa ni mtu ambaye kila akienda kwenye interview kuna kitu ambacho anakuwa anakizungumza kipya kabisa kuhusiana na Diamond. Na hapa tunapata kujua kwamba Tanasha ni mtu ambaye bado ana vitu vingi sana kuhusiana na Diamond. Unajua bado ana vitu vingi sana ambavyo hatuvijui. Unajua kuna interview yake ambayo alifanya hivi karibuni Uganda, na akazungumza kitu kimoja ambacho tulikuwa tukifahamu kwamba Diamond eti alitakiwa alipwe na uongozi wa Tanasha kuhudhuria uzinduzi wa EP yake. Unakumbuka kipindi kile Tanasha alikuwa kwenye uzinduzi, alikuwa anazindua EP yake huko Nairobi, Kenya, na Diamond akashindwa kuhudhuria kwenye ile EP. Ina maana kumbe yeye bana ilikuwa alipwe, sio kwamba alikuwa anaenda pale kama ni supporter au yule ni mpenzi wake na msupport, hapana. Ilikuwa aje pale kwa kulipwa. Sasa ndo vile basi hakwenda na akaomba msamaha huko, sorry sitoweza kuhudhuria huko, si kwa mambo ya kifamilia sijui nini. Watu wakasema hapa kuna kitu, huenda mama mtu amemkataza mtoto kwenda kuhudhuria kule. Na ndio tunaona kabisa kwamba kuanzia pale hakukuwa na maelewano mazuri kati yao. Story nyingi zikasemekana kwamba wameachana, story nyingi sijui ni na nini nini, mara wamekorofishana na vitu vingine kama hivyo, mpaka sasa hivi tunapata kuona hivi. Kwa haya mambo huenda kutokuelewana kwao kulianza muda mrefu tu, sema ndio hivyo. Tanasha alikuwa bado anang'ang'ania kuona kwamba anaweza akabadilisha kitu, anaweza kambadilisha Diamond, anaweza mama mkwe akamuelewa na vitu vingine kama hivyo. Kumbe alikuwa anatonga maji kwenye kidu. Ila Tanasha jamani amevumilia mengi sana. Anyway, kuna kitu amekiposti masaa machache yaliyopita kwenye Instagram page yake aisee. Eti amesema, "I am sweet, kind to those who deserve it, but don't mistake my kindness for weakness. Trust me, I even been through hell back, even the devil say I gave up. She's too strong, she's too strong for me. I fear nobody but God." Yani amemaanisha kwamba yeye ni mkarimu, lakini usiuchukulie huo ukarimu wake ukamchukulia ni mtu wa, yani ukamchukulia kinyonge au ukamchukulia kama ni mdhaifu sana. Akasema kwamba yani yeye ni kwamba yeye yani ni mtu anayebadilika badilika tu kama kinyonga, unajua eh? Yani kwamba ni mtu ambaye yupo, yani yuko strong, lakini vile vile hamhofii mtu yeyote ile ila Mungu wake. Na maana sasa hivi yeye haogopi kitu chochote kile. Amesema yeye ni mkarimu, lakini huu ukarimu wake kwa usimchukulie kinyonge nyonge, yani ni kwamba anakuwa ni mbaya pale unapokuja kumtendea ubaya. Ndio maana yake hii kwamba ukienda naye kwa uzuri naye pia atakuwa mzuri, ila ukienda naye kwa mabaya, umekuja kumfanyia ubaya, naye vile vile anakuwa ni mbaya. Na ndio tunaona hii kitu kwamba inavyoendelea. Tanasha nowadays hana hofu ya kitu chochote kile, unajua, yani hana hofu ya kitu chochote kile. I fear nobody but God, yani ni kwamba hana hofu, amhofii mtu yoyote japokuwa ni Mungu wake tu. Kwa sisi wengine kwa Tanasha ni kama vijidudu tu. Aisee, sielewi kwa nini amezungumza kitu hiki, lakini point inarudi pale pale kwamba Tanasha anazungumza haya yote sio kwamba ni nanilia, yani kwamba anataka kumdisi sana Diamond au anataka kumharibia. Sawa, watu wengi tunafahamu kwamba hii ni kama wengine wanasema hii ni kama tabia ya Diamond, unajua. Lakini kuna kitu kingine watu wanakizungumzia kwamba hivi ni kwa nini Zari muda wote huo hajazungumza kitu chochote kutokana na hii situation yote inayoendelea kati ya Tanasha na kumzungumzia Diamond, unajua, kwa sababu kipindi kile Zari alishawahi kumwambia Tanasha kwamba wewe ringa ringa tu, lakini mwisho wa siku utakuja kumlea mtoto wako na uandae vizuri na uhakikishe kwamba una pesa. Yaani kwamba una pesa huko kwenye akaunti yako, kwamba yani wewe umeshiba shiba, kwa sababu one day huu mzigo utakuangukia kwako. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wana expect vile Zari aseme nilikwambia mimi na umekiona na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi Zari amenyamaza, na hiyo yote ni kwa sababu Zari yupo karibu sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hawezi tena kumsemea ubaya yule mtu ambaye sasa hivi ni mzazi mwenzake pure. Sawa, alikuwa ni mzazi mwenzake, lakini tulikuwa tunaona hakuna maelewano, na ndio maana vijembe vingi sana alikuwa anavituma kwa Diamond. Lakini sasa hivi hatumuoni akimwongelea shombo Diamond huyu Zari, unajua, yani haongei shombo kabisa kuhusiana na Diamond, na ndio maana amenyamaza kimya, kwa sababu hawezi kumsemea vibaya mzazi mwenzake, baba watoto wake, ambaye sasa hivi wanaelewana sio poa, na ndio maana amenyamaza. Lakini watu walikuwa wanatarajia kumsikia Zari anazungumza kitu gani, kwa sababu alishawahi kuzungumza hiki kitu, yani ni kama alitabiri alafu vile kimekuja kutokea. Kwa hiyo watu walikuwa wanasema hivi Zari kwa nini asimwambie kwamba nilikwambia mimi, si unaona sikukwambia na vitu vingine kama hivyo. Lakini Zari amenyamaza kimya tuli, kwa sababu tayari ameshatulizwa kule na Diamond Platnumz, na hiki kitu nahisi ndo kinampa sana hasira Tanasha Donna, unajua. Eh bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini kwako hii unaionaje? Ni kwa nini Tanasha amekuwa ni mtu mbaya wa kumzungumzia sana Diamond kwa habari ya matumizi sijui ya toi na kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na Diamond? Hivi unahisi siku Diamond na yeye akakaa kwenye media na kumzungumzia Tanasha, ni vitu gani atakavyovisema? Ise, kila mtu anananilia ana yake moyoni, sema tu anasubiri siku ya kuyatoa alafu tuya compare kwamba Tanasha alisema hiki alafu Dai anakuja kuzungumza kitu hiki, which and which. Anyway, mtazamo wako uko vipi? Na kupa uhuru kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.